Watu wanne wafariki dunia na wengine kadhaa kuachwa bila makao baada ya kimbunga Freddy kukumba pwani ya mashariki ya Madagascar.
Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya zinatarajiwa kutangaza vikwazo vipya vinavyolenga makamanda wa kijeshi na viongozi wa wanamgambo wanaohusika katika mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Rais wa Urusi Vladimir Putin asema uhusiano kati ya China na Urusi hauwezi kuathiriwa na mataifa mengine.
Na Umoja wa Mataifa unasema makumi ya maelfu ya raia wameikimbia jamhuri iliyojitenga ya Somaliland na kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Ethiopia.
Kitu kikubwa wanachokizozania hawa pande mbili ni tamaa ya zile kabila zinazoishi katika mji huo wa Las Anod kuweza kujitenga na Somaliland na kujiunga na taifa kubwa la Somalia.
Viwanjani, Liverpool yakubali kichapo dhidi ya Real ligi ya mabingwa Ulaya.
Ilikuwa ni msumari wa mwisho kwenye jeneza la Liverpool kwamba msimu huu wachezaji lionao sasa hivi wamefika mwisho.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Naam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Rais wa Marekani Joe Biden anakabiliwa na wito kutoa msaada zaidi wa kijeshi wa nchi wanachama wa NATO mashariki mwa Ulaya. Kwa sasa yuko Warsaw akifanya mkutano na viongozi wa mataifa ya Bucharest Nine, wanachama wa zamani wa Umoja wa Kisovieti ambao sasa wanataka wanajeshi wa NATO wawekwe katika eneo hilo kwa makubaliano ya kudumu. Akiwa mwenyeji wa mkutano huo, rais wa Poland aliangazia kuhusu kipindi cha mwaka mmoja cha uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na kuahidi kuendelea kuiunga mkono Kiev.
We are meeting almost exactly on the anniversary of the event which has forever changed the history of our part of Europe and has an impact on the security situation across the world.
Tunakutana karibu na siku ya kumbukumbu ya tukio ambalo limebadilisha milele historia ya sehemu yetu ya Ulaya na ambayo ina athari kubwa kwa hali ya usalama ulimwenguni. Ninazungumza juu ya uvamizi wa kikatili wa Urusi dhidi ya Ukraine ambao ulianza Februari 24 mwaka jana.
Full-scale Russian aggression in Ukraine, which started in February last One day later, we met in this hall to discuss the most significant challenges facing our state, entire Atlantic Alliance, about the ways to support our friends in Ukraine.
Siku moja baadaye tulikutana katika ukumbi huu ili kujadili changamoto kubwa zaidi inayokabili mataifa yetu, muungano mzima wa Atlantiki ya Kaskazini, na kuzungumza juu ya njia za kuunga mkono marafiki zetu huko Ukraine. Kile tunachotaka kufanya leo ni kufikiria pamoja kati yetu kuhusu hatua zetu zinazofuata kuelekea mkutano wa B9 huko Bratislava na mkutano wa NATO huko Vilnius na juu ya uwezekano wa kutoa msaada zaidi kwa Ukraine.
What we wish to do today together to provide further support to Ukraine.
Nahodha wa meli ya kivita ya Urusi inayobeba moja ya silaha zenye nguvu zaidi za Moscow na ambayo kwa sasa iko nchini Afrika Kusini, Frigate Admiral Gorshkov amekanusha kuwa kombora la hypersonic litafanyiwa majaribio kwenye maji ya Afrika Kusini. Vyombo vya habari vimezuia kufika katika mazoezi ya kijeshi kati ya Urusi, China na Afrika Kusini. Mazoezi hayo yanajiri huku kumbukumbu ya mwaka mmoja ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ikiwadia, ambao wengi wameelezea kama uchochezi. Mazoezi ya kijeshi kati ya Urusi, Afrika Kusini na China yamekosolewa pakubwa kwa kutokuwa na uwazi. Mazoezi hayo ya kivita yataambatana na kumbukumbu ya uvamizi wa Ukraine Ijumaa hii, lakini Afrika Kusini imekanusha kuwa hatua ilikuwa ya uchochezi, ikidai kuwa zoezi hili linapangiwa miaka 2 iliyopita. Viwango vya uhaba wa chakula vinaendelea kukithiri katika maeneo ya Ethiopia, Kenya na sehemu kubwa ya Somalia kufuatia ukame wa muda mrefu na mbaya zaidi katika historia. Muungano wa Maendeleo wa Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika IGAD imesema hali inaweza kusalia ilivyo au iendelee kuwa mbaya zaidi. Baa la njaa linatarajiwa nchini Somalia ikiwa hakutakuwa na jitihada za kuiokoa hali. Taarifa ya mwandishi wa BBC Mercy Juma inasomwa na Nasteha Mohamed.
Hali ya usalama wa chakula katika eneo la upembe wa Afrika inazidi kuwa mbaya. Kumekuwa na athari kali za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kufeli kwa misimu mitano mfululizo ya mvua, huku mvua ya kiwango cha chini ikitarajiwa kati ya mwezi Machi na Mei. Huenda msimu huu pia usilete matumaini makubwa. Baadhi ya maeneo ya Ethiopia, Kenya, Somalia na Uganda yameathirika zaidi na ukame wa hivi majuzi. Msimu wa Machi hadi Mei ni msimu muhimu wa mvua, haswa katika maeneo ya ufuo wa bahari.
Wa pembe ya Afrika, ambapo huchangia hadi asilimia 60 ya mvua kwa mwaka. Katika mikoa iliyoathiriwa sana na ukame, hali ya sasa ni mbaya zaidi kuliko ile iliyoonekana wakati wa ukame wa mwaka 2010-11. IGAD na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula na kilimo FAO zinakadiria kuwa karibu watu milioni 23 kwa sasa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula nchini Ethiopia, Kenya na Somalia, huku mifugo milioni 11 tayari ikifa kutokana na ukosefu wa lishe.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. China na Urusi zimethibitisha uhusiano wao wa karibu huku Rais Putin akikutana na afisa mkuu wa masuala ya kigeni wa Beijing mjini Moscow. Safari ya Wang Yi nchini Urusi inakuja siku chache kabla ya kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa uvamizi wa Moscow nchini Ukraine. Putin amemwambia mgeni wake kwamba ushirikiano wa kimataifa kati ya nchi hizo mbili ni muhimu. Naye Wang amesema uhusiano kati yao hauwezi kuathiriwa na mataifa mengine.
我们愿意再次
Tungependa kusisitiza kwa mara nyingine tena kwamba ushirikiano wa kina wa kimkakati kati ya Urusi na China haujawahi kuelekezwa dhidi ya upande wa tatu, na kwa hakika hautaingiliwa na mtu yoyote wa tatu. Zaidi ya hayo, hatutalemewa na vishawishi wala shinikizo kutoka kwa wahusika wengine.
第三方的胁迫和施压所压倒。
Mamlaka nchini Somalia imesema takriban watu 10 wamefariki kufuatia shambulizi katika mji mkuu Mogadishu. Wapiganaji wa kundi la waasi la Al-Shabaab walivamia jengo linalodhibitiwa na wanamgambo wanaoiunga mkono serikali Ijumaa usiku. Milio mikubwa ya risasi na milipuko iliweza kusikika. Ilichukua masaa kadhaa kwa vikosi vya usalama kumaliza shambulio hilo katika wilaya ya Abdiaziz. Mamlaka inasema wapiganaji wanne wa Al-Shabaab pia waliuawa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar akiwa studio zetu Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika nchini Tanzania kupitia Radio 1, Radio 5, Radio Free Africa, Abood FM, EFM na Radio Kwizera huko Ngara. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye kurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga na mwenzangu upande wa pili ni Roncliffe Odit. Bila shaka umekuwa na siku poa kabisa Ron.
Bila shaka Martha, siku yangu imekuwa njema, natumaini yako imekuwa bora pia.
Nashukuru.
Haya, tuanze taarifa zetu na ripoti yetu kuu jioni hii. Watu wanne wamefariki dunia baada ya kimbunga Freddy kutua katika pwani ya mashariki ya Madagascar, huku mvua kubwa ikiambatana na upepo mkali na kuezua mapaa ya nyumba. Kimbunga Freddy kilitua Jumanne, wiki kadhaa baada ya dhoruba nyingine ya kitropiki kuua zaidi ya watu 33 na kusababisha maelfu kukosa makazi. Shule zimefungwa na barabara zimefungwa. Hapo awali kimbunga Freddy kilisababisha uharibifu kidogo huko Mauritius na kusababisha mafuriko katika hoteli za pwani. Kisiwa hicho cha bahari ya Hindi kiko katika hatari kubwa ya kukumbwa na vimbunga. Aidha, hukumbwa na angalau kimbunga kimoja kila mwaka, kiwango cha juu zaidi barani Afrika kulingana na afisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu. Mwanahabari wa BBC Elphas Lagat yuko mjini Antananarivo, Madagascar, na sasa tunaungana naye kwa simu. Elphas Lagat, tueleze hali ikoje kwa sasa?
Barabara kabisa Odit. Kwa sasa hali imetulia kwa kiasi. Kimbunga Freddy kinatarajiwa kuondoka kisiwani Madagascar hii leo baada ya kutua hapo jana, na tunaelekezwa kwamba itaelekea taifa la Msumbiji, ikitarajiwa kufika mpakani mwa taifa hilo ifikapo Ijumaa. Hapa jiji kuu la Antananarivo hali imekuwa tulivu kwa kiasi, mvua kidogo ikishuhudiwa, huku biashara zikiendelea bila matatizo, ila tu ni kusini mwa nchi ambapo maafa yalishuhudiwa. Kwa mujibu wa idara inayosimamia maafa, watu wanne walifariki huku zaidi ya 16,000 wakiachwa bila makao, nyumba kadhaa zikiharibiwa pia na upepo mkali.
Naam. Elphas, nini ambacho kinafanywa sasa katika juhudi za kuweza kuokoa walioathirika na kuhakikisha kwamba maisha yanarejea hali yake ya kawaida?
Naam, Odit, kwa mujibu wa maafisa ni kwamba msaada umeweza kufikishwa kwa eneo la maeneo ya ambapo kimbunga iliweza kusababisha maafa, kwamba wanaweza kupata chakula. Vilevile watu wanaelekezwa kwamba wazidi kuwa waangalifu zaidi kukaa nyumbani kwao bila kutoka, manake unapotoka kuna uwezo mkubwa wa kuweza kupatwa na maafa hayo. Kwa hivyo serikali ama maafisa wa serikali hapa wanasema kwamba wametoa msaada wa chakula na vilevile kuongea na watu kuhakikisha kwamba wanasalia nyumbani kwao, kimbunga ikitarajiwa kuondoka kisiwani mwa Madagascar.
Na je, serikali na asasi zinazoshughulikia majanga wamesema hali inatarajiwa kuwaje katika siku chache zijazo kutoka sasa?
Naam, kimbunga Freddy kilitua kisiwa cha Madagascar hapo jana, lakini sasa tunataraji kwamba jioni ya leo kimbunga Freddy kitaondoka Madagascar na kuelekea Msumbiji ambapo inatarajiwa kwamba itafika hapo ifikapo Ijumaa.
Naam, bila shaka. Najua kwamba Lagat mmepata nafasi ya kutembea katika mitaa ya mji wa Antananarivo ambao ndio mji mkuu wa Madagascar na kuzungumza na raia huko. Wanajihisi vipi wao wakati haya yote yakiwa yanafanyika?
Naam, Odit, ulivyotaja hapo awali kwamba taifa hili la Madagascar imekuwa ikikumbwa na vimbunga tofauti kila mwaka. Tunaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa, wakiwemo wale wanaofanya biashara wakisema kwamba wao ambao wanaishi Antananarivo hawana shaka sana, ila manake wanasubiri kusikia serikali inasema nini, na waliposikia kwamba kimbunga Freddy itakuwa eneo la kusini, wanasema kwamba tu watakuwa waangalifu, ila wataendelea kufanya biashara zao.
Naam.
Tuliweza kuzungumza nao hapo jana na hii leo wakisema tu kwamba watafuatilia na kuzingatia yale maelekezo ambayo maafisa wa serikali watasema. Hivyo basi kuna ile hisia ya wakazi wengine ambao wanaishi eneo la kusini kwamba inabidi wao wenyewe waweze kukaa ange na kukuwa tayari kwamba baadhi yao wanaweza kuandaa nyumba zao kuweza kutengeneza kwamba hata kwamba kimbunga inapofika wasiweze kuwa katika hali mbaya zaidi.
Naam.
Kwa hivyo hali ni hiyo kwamba kuna utofauti kwa wale wanaoishi katika jiji kuu la Antananarivo.
Bila shaka, bila shaka. Shukran sana, shukran sana Elfas. Asante sana Elfas Lagat kutoka Antananarivo, Madagascar, akitupatia hali halisia ilivyo.
Na mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Kenya, Nurdin Haji, ameiomba idara ya polisi kuchunguza madai ya ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia miongoni mwa masuala mengine katika makampuni ya Unilever na Finlay kama yalivyoangaziwa katika makala ya upekuzi ya BBC Africa Eye. BBC ilibaini kuwa zaidi ya wanawake 70 walikuwa wamenyanyaswa na wasimamizi wao kwenye mashamba yanayoendeshwa na makampuni mawili ya Uingereza, Unilever na Finlay. Kampuni hizo zinasema kuwa zimewasimamisha kazi wasimamizi watatu wanaohusika na wao pia wanashangazwa na madai hayo. Ili kupata mengi kuhusu taarifa hiyo, mwenzangu Regina Mziwanda alizungumza na Tom Odula, mwandishi wa BBC Africa Eye aliyeandaa makala hiyo.
Mswada ililetwa bungeni na mwakilishi wa wanawake kutoka Kericho County akiuliza bunge lichunguze kuhusu masaibu wanawake wanapitia wakijaribu kupata kazi huko Kericho na Bomet, mahali wanapanda chai mingi sana Kenya na East Africa. Ni karibu ekari 400,000 za chai zinazokuzwa na hizi kampuni mbili ya James Finlay and Company na ile ilikuwa inaitwa Unilever, lakini saa hii wanajiita Lipton's Tea and Infusions. Sasa Beatrice Kemei ameomba kamati ya bunge ya Labour ichunguze kuhusu masaibu hao wanawake. Wanawake ndo wengi walioajiriwa kuchuna chai, na chai ndo ilikuwa number one foreign exchange earner ya Kenya miaka zilizopita. So wanawake wengi ndo wameandikwa huko kufanya kazi ya kuchuna majani, na wale tulizungumza nao zaidi ya 175 walilalamika kuwa hawezi fanya kazi bila kuombwa ngono na wakubwa wao, hawezi lipwa bila kulala na supervisors ama wale wanaitwa unit managers wao. Na tulitafuta njia ya kuangazia malalamishi yao, na hivyo ndo tulikuja na hii filamu ya kuonyesha kuwa kuna malalamishi mingi kutoka wanawake waliokuwa wanafanya kazi kwa pahali wanapanda hizo chai.
Ni hatua gani za kinidhamu ambazo zimetekelezwa tangu taarifa hiyo ilipokwenda hewani mwanzoni mwa juma hili?
Nidhamu ilianza hata kabla tuende hewani. Tuliandikia kampuni tukiwaambia tuna malalamishi haya tunataka kuangazia, mko na majibu gani kuhusu hizi malalamishi hao wanawake wako nazo wale wanaofanyia kazi? Na haipita muda hata wiki walikuwa washaanza uchunguzi yao, na walikuwa wameambia wale sisi tulikuwa tunachunguza wakae kando wakati uchunguzi yao inaendelea.
Kufikia hii wiki napata habari kuwa jamaa wote tuliangazia wamefutwa kazi na kampuni zimesema zimewapeleka kwa polisi ndo wachunguze zaidi.
Je, serikali nayo imetoa taarifa yake rasmi?
Serikali bado haijatoa taarifa rasmi kuhusu hii malalamishi ama hii filamu, but bunge ndo tunaona mkono wa serikali ikifanyia kazi hiyo upande. Kando na kutoa hiyo statement yake officially, naambiwa kuwa polisi wametumwa kuchunguza hizi malalamishi za hawa wanawake waliofanya kazi huko kwa hizo shamba za chai. So hatujapata official statement kutoka serikali, lakini tunaambiwa kuwa hata bila kuongea kirasmi polisi wanafanya kazi.
Kuna wale ambao wanasema huenda taarifa hiyo ikaangusha biashara ya majani ya chai ya Kenya. Mashaka haya unayaelezea vipi?
Hapa kuna watu wameumia hata miaka 10 kuendelea, wanalalamika. Na mi nikiangalia hiyo biashara haiwezi kuwa ya kihalali kama kuna watu wale wanafanya hiyo kazi, wale wako kwa shamba wanachimba, wanapanda hiyo majani ya chai, wanaikuza, hao ndo wanafanya kazi yote kabla ipelekwe kwa factory ikuwe process. Na hao ndo wako na malalamishi mingi sana kuhusu wenye wanafanya kazi na wenye wakubwa wao waangalia wakati wanafanya kazi. Bila hao kuangaliwa, hiyo biashara itakuja tu kuanguka kwa siku zijao, kwa sababu hao watu ndo, ukiona kwa hiyo filamu kuna mama anasema watoto wake sahii wanafanya kazi na hao pia wanapitia masaibu yeye alipitia. So hapa kuna jamii kubwa ya watu waliodhulumiwa.
Je, hayo yanayojiri hivi sasa nchini Kenya yalitarajiwa?
Hayakutarajiwa kwa sababu hakuna mtu amekuwa akifanya kitu kama audit ama accountability. Hakuna mtu amekuwa akiangalia wenye watu walioandikwa kwa hizi kampuni international, haki yao kama inaangaliwa na wenye wanakuwa treated wakati wanafanya kazi. Mara ya mwisho watu waliangalia ilikuwa mwaka wa 2011, na hiyo report haikutiliwa maanani. Serikali haikusema kitu na wakilishi wa wananchi hawakuifuatilia. So hii masaibu ya jamaa imekuwa ikiendelea zaidi ya miaka 30 kwa sababu wanataka biashara ya chai iendelee kuvuma na hawataki jina hiyo biashara iharibike kwa sababu kuna malalamishi ya wale wanafanya kazi huko, so wananyamazia.
Ni sauti yake Tom Odula, mwandishi wa BBC Africa Eye, aliandaa makala hiyo ya upekuzi akizungumza na mwenzangu Regina Mziwanda. Mahojiano haya yalifanywa awali, lakini muda mfupi uliopita taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Kenya Noordin Haji ameiomba idara ya polisi kuchunguza madai hayo ya ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia katika muda wa siku 7 na kutoa ripoti yake ili wale wote waliohusika waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Taarifa hiyo kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com. Tusonge mbele sasa. Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya zinatarajiwa kutangaza vikwazo vipya vinavyolenga makamanda wa kijeshi na viongozi wa wanamgambo wanaohusika katika mapigano yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zaidi na Emmanuel Igunza.
Awamu hii mpya ya vikwazo itawalenga makamanda wa kijeshi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Nchi hizo mbili zimelimbikiziana tuhuma kuhusu mzozo katika eneo lenye utajiri wa madini nchini DR Congo. Wanadiplomasia wameiambia BBC kuwa wengine katika orodha hiyo ni pamoja na viongozi kutoka kundi la waasi la M23, wanamgambo wanaoungwa mkono na Rwanda na washirika wa Islamic State ADF. Mapigano yameongezeka katika wiki za hivi karibuni huko mashariki, huku pande zote zinazozozana zikishutumiwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Mazungumzo ya amani yanayoungwa mkono na kanda la Afrika Mashariki ili kumaliza ghasia hizo yamesambaratika. Maelfu ya watu ikiwa ni pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa wamekufa na mamilioni kukimbia makazi yao. Marekani, Uingereza na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo awali zilitangaza vikwazo dhidi ya viongozi wakuu wanaotuhumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu wakati wa mzozo huo. Emmanuel Igunza, Dira ya Dunia.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema uhusiano kati ya China na Urusi hauwezi kuathiriwa na mataifa mengine. Amesema hayo alipokutana na waziri wa masuala ya kigeni wa China Wang Yi mjini Moscow kama sehemu ya kutuliza mvutano uliopo kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ambao unatimiza mwaka mmoja juma hili. Caro Robi na taarifa zaidi.
Ziara hiyo ya Wang Yi inakuja siku mbili kabla ya vita kati ya Urusi na Ukraine kufikisha mwaka mmoja tangu kuanza. Rais Putin amemweleza mgeni wake kwa ushirikiano wa kimataifa kati ya nchi hizo mbili ni muhimu.
Российско-китайские отношения развиваются так, как и были продуманы предыдущие годы.
Uhusiano wa Urusi na Uchina unaendelea kama ulivyopangwa miaka kadhaa nyuma.
Все это
Kila kitu kinasonga, kinaboreka na tunaafikia viwango vipya.
идет поступательно, развивается, мы достигаем новых
Mahusiano ya kimataifa siku hizi ni magumu zaidi. Yameporomoka baada ya mfumo wa kibinafsi, lakini kwa haya yamezidi kustawi. Kwa misingi hiyo, ushirikiano katika safu ya kimataifa kati ya watu wa Jamhuri ya Uchina na Urusi, kama tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara, yanachangia pakubwa katika kuleta udhibiti katika mazingira ya kimataifa.
Как мы неоднократно подчеркивали, имеют очень важное значение для стабилизации международной обстановки.
China imekuwa mshirika mkubwa wa Urusi wakati ikitengwa na kushutumiwa na jumuiya ya kimataifa, na licha ya kwamba haijatangaza moja kwa moja kuiunga mkono kikamilifu Urusi katika vita vya Ukraine, lakini kilichobayana kutokana na mkutano wa leo ni kuwa China na Urusi zinasema zinapinga kile inachokitaja vitendo vya kunyanyasika, wakati ambapo Marekani na Umoja wa Ulaya zinapanga vikwazo zaidi dhidi ya Urusi. Marekani inasema China inatafakari kuipa Urusi silaha, madai ambayo yanakanushwa vikali na China. Rais wa Marekani Joe Biden aliye ziarani katika mataifa ya Ulaya anatarajiwa leo kukutana na viongozi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO kutoka nchi za mashariki mwa Ulaya kama sehemu ya ziara yake Poland. Na maelfu ya watu wanaungana na rais wa Urusi Vladimir Putin katika uwanja wa michezo wa Luzhniki mjini Moscow. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amemshutumu Rais Putin kwa kuufanya ulimwengu kuwa hatari zaidi baada ya kutangaza kuwa nchi yake inasitisha mkataba wa kudhibiti matumizi ya silaha za nyuklia na Marekani. Bwana Stoltenberg amehimiza Urusi kutafakari upya hatua hiyo. Ross Gottemoeller alikuwa mjumbe mkuu wa Marekani katika mkataba huo ujulikanao START, na ameiambia BBC kuwa anaamini kuwa Rais Putin anatumia vitisho vya aina hiyo ili kuishinikiza Marekani kuridhia matakwa ya Urusi kuhusu Ukraine. Rais Biden leo atashurutishwa kutoa hakikisho zaidi za kiusalama atakapokutana na viongozi hao wa nchi tisa za mashariki mwa Ulaya wanachama wa NATO zinazojulikana kama Bucharest 9, hasa linapokuja swala la wanajeshi wa NATO kuzidishwa mipakani na kuwepo kwa muda mrefu badala ya kupokezana. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kwa mara nyingine ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kufanya kila iwezalo kuvimaliza vita vya Ukraine.
Restiamo vicini al martoriato popolo ucraino continua a soffrire.
Tuendelee kuwa karibu na watu wa Ukraine wanaoteswa, wanaoendelea kuhangaika, na tujiulize, je, kila kitu kimefanywa kadri ya uwezo wetu kuvimaliza hivi vita?
Chiediamoci, è stato fatto tutto il possibile per fermare la guerra?
Natoa wito kwa kila aliye na mamlaka juu ya nchi kujitolea kwa dhati kuumaliza mzozo huu, kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuanza mchakato wa amani.
Appello a quanti hanno autorità sulle nazioni perché si impegnino concretamente per la fine del conflitto, per raggiungere il cessate il fuoco e avviare i negoziati di pace.
Kile kijengwacho juu ya uharibifu hakiwezi kuwa ushindi wa kweli.
Quella costruita sulle macerie non sarà mai una vera vittoria.
Urusi ambayo iliamua kuivamia Ukraine mnamo tarehe 24 Februari mwaka jana imeendeleza mashambulizi kukiwa hakuna dalili ya kusita hivi karibuni, huku viongozi wa nchi za magharibi wakiahidi kuiunga mkono Ukraine kijeshi kwa muda mrefu.
Mwaka mmoja tangu Urusi uivamie Ukraine, lakini kwa nini bado baadhi ya watalii wa Ukraine wamesalia nchini Tanzania? Abubakar Famau anajibu swali hilo kutoka Zanzibar.
Ni muda wa alasiri hapa kisiwani Zanzibar. Jua nje linawaka na watoto wanarudi kutoka shule wakiwa hoi, lakini nyuso zao zikiwa na tabasamu. Hii ni familia ya raia wa Ukraine ambao wamekuwa hapa kwa muda wa mwaka mmoja tangu vita kati ya Urusi na nchi yao kuanza rasmi tarehe 24 mwezi Februari mwaka jana.